Nini kinakuja kichwani kwako pindi unaposikia neno hisa? Unaweza ukadhani ni skrini zilizojaa namba, au wengi wetu tukadhani ni watu waliovaa suti wakiuza na kununua. Kitu kikubwa unachopaswa kujua, hisa siyo maskrini yaliyojaa namba au kitu kigumu ambacho wewe Mtanzania mwenzangu huwezi kushiriki. Nataka nikwambie kwamba hata wewe unaweza kununua hisa mbalimbali na kupata faida kupitia magawio ambayo kampuni hutoa, au kununua hisa hizo kwa bei ndogo na baadaye kuziuza kwa faida. Kwa muda mrefu sasa, wengi wetu tumekuwa tukisikia kuhusu uuzaji na ununuzi wa hisa. Upo umuhimu mkubwa wa mchapakazi kuelewa kuhusiana na sekta hii ya masoko ya mitaji.
Dar es Salaam Stock Exchange au kwa Kiswahili inaitwa Soko la Hisa la Dar es Salaam ni soko kwa ajili ya tunaita hisa, lakini vile vile kuna bidhaa zaidi ya hisa ambazo zinauzwa na kununuliwa kwenye soko. Kwa hiyo ni soko sawa na soko jingine lolote lile, isipokuwa bidhaa zinazouzwa ni bidhaa za kifedha na zaidi za muda mrefu. Kwa hiyo zinauzwa hisa, hivyo soko la hisa, lakini vile vile kwa sasa hivi kuna bidhaa zingine zinaitwa hati fungani, ambapo kuna hati fungani za serikali na hati fungani za makampuni binafsi. Hati fungani za serikali kwa lugha nyingine zinaitwa treasury bonds au government bonds, na hizi hati fungani za makampuni binafsi zinaitwa corporate bonds. Kwa hiyo kwa sasa hivi masoko ya hisa yana bidhaa zaidi ya hizo kwa masoko mengine, lakini kutokana na uchanga wa soko letu tuna hizo bidhaa za aina tatu ambazo ni hisa, hati fungani za serikali na hati fungani za makampuni binafsi. Na kwa hivyo wawekezaji kwa maana ya wanunuzi na wauzaji wa hizi bidhaa wanatumia soko ili kugundua bei, lakini vile vile ili kuuza na kununua wakati ambapo wanataka. Kama ambavyo mtu ataenda sokoni kununua kitu, lakini vile vile kuna mwingine ambaye anataka kuuza, na kwa hivyo bei ya hiyo bidhaa inaamuliwa na nguvu ya soko. Ndivyo ilivyo hata kwenye hili soko la hisa la Dar es Salaam.
Unaweza ukawa unajiuliza, hisa ni nini? Na ukiwa na hitaji la kuuza au kununua hisa, unapaswa kufanyaje?
Hisa ni sehemu ya umiliki kwenye ya mtaji wa kampuni, kwa maana kwamba kama issued shares za kampuni kwa mfano zikiwa ziko hisa 100 na wewe ukawa unamiliki hisa 10 za hiyo kampuni, tutasema unamiliki 10% ya mtaji wa ile kampuni. Kwa hiyo katika maana ndogo kabisa ya hisa, maana yake ni nini? Hisa ni sehemu ya umiliki wa kampuni katika ule mtaji wa kampuni. Ukitaka kununua hisa, taratibu unakulazimisha kwanza lazima uende kwa wakala wa soko la hisa la Dar es Salaam. Sasa pengine utaniuliza hapa kwamba wakala wa soko la hisa la Dar es Salaam ni nani? Katika mazingira ya kawaida hawa wakala wamezoeleka kuitwa stock brokers. Wakala ni kampuni ambayo imepewa leseni na Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana kwa ajili ya kuendesha biashara ya kuwahudumia wawekezaji. Wawekezaji wanaweza kuwa ni wale ambao wananunua hisa ama wale ambao wanauza hisa. Baada ya hii kampuni kuwa imepata leseni kutoka Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana, huja soko la hisa la Dar es Salaam DSE, ambapo kuna masharti kadhaa ambayo hii kampuni, yani hawa broker, wanatakiwa kuyafuata kabla ya kampuni yao kuwa imesajiliwa rasmi sasa na kuruhusiwa kuwahudumia wawekezaji.
Hisa huwa zinaweza kupanda au kushuka thamani ya bei. Ni kitu gani kinachosababisha hili? Na je, kinaweza kuleta madhara kwa mnunuzi?
Sababu inayopelekea hisa kupanda au kushuka tunasema ni nguvu ya soko, kwa maana kwamba tunasema demand and supply. Na ieleweke kwamba anayepanga bei ya hisa sio soko la hisa la Dar es Salaam. Anayepanga bei ni muuzaji wa hisa, kwa maana kwamba yule anayekuja kuuza hisa kwenye secondary market ambapo ndio DSE, yeye anakuwa ameshafanya upembuzi yakinifu akaamua kwamba okay, kama naenda kuuza sema hisa yangu ya NMB kwa mfano, anasema niko tayari kuuza kwa shilingi labda 2000. Huyu ndiye amefanya maamuzi, ndiye amepanga bei ya kuuzia. Na yule mwingine ambaye anakuja kununua, naye pia atakuja akiwa amefanya na yeye upembuzi au amefanya analysis, akaona kwamba nikinunua bei ya hisa kwa bei ya NMB kwa shilingi sema 2000, nitakuwa nimepata thamani halisi ya uwekezaji wangu. Kwa hiyo wanaopanga bei ni wauzaji na wanunuzi, Soko la hisa la Dar es Salaam tunatoa infrastructure, tunatoa platform ambayo tunawakutanisha wawekezaji, wauzaji pamoja na wanunuzi.
Kazi na majukumu ya soko la hisa la Dar es Salaam ni yapi hasa?
Majukumu ya soko hili, cha kwanza ni kutoa nafasi au fursa kwa makampuni kuweza kupata mitaji ya muda mrefu. Pale ambapo kampuni au biashara au hawa wajasiriamali wanapokuwa wanahitaji mitaji ambayo ni ya muda mrefu, kuna soko la awali ambapo wenzetu wa mamlaka ya mitaji wanahusika na kutoa fursa au ruhusa kwa ajili ya upatikanaji wa mitaji ya namna hiyo, lakini huwa inafanyika wakati huo huo kukiwa na nia ya hizo kampuni kuorodheshwa katika soko la hisa. Kwa hivyo tunatoa fursa kwa ajili ya makampuni ya kukuza, kwa ajili ya kupata mitaji ya kukuza na kuendeleza shughuli au biashara au project mbalimbali, ikiwa pamoja na project za serikali. Kingine ni kwamba tunawapa watu wawekezaji fursa ya kununua na kuuza hizi bidhaa ambazo wanakuwa wamezinunua katika mnada wa awali kuweza kuongeza uwekezaji wao, au kwa wale wanaohitaji kuuza wanaweza kuuza kwa bei ambazo zinaamuliwa na nguvu ya soko. Lakini kingine ni kwamba tunawapa watu fursa ya kupata taarifa mbalimbali kuhusiana na nini kinachoendelea katika soko. Kwa maana ya taarifa hizi zinatumika katika kuwasaidia wao katika maamuzi ya kiuwekezaji, lakini vile vile kwa serikali, kwa mfano kwa kitu kinaitwa monetary policy, katika kutengeneza sera zao za kifedha wanatumia baadhi ya taarifa ambazo zinatolewa na soko la hisa katika kutengeneza fedha, sera za kifedha ambazo baadaye zinaishia kuelekeza uchumi wa taifa kwamba unachukua mwelekeo gani. Kwa hiyo yote hayo ndio tunayafanya tukiwa kama soko kwa ajili ya kukuza na kuendeleza uchumi wa mtu binafsi binafsi, lakini vile vile kuendeleza uchumi wa taifa letu hili na jamii yetu.
Karibu tena katika Kazi. Leo tunaangalia kazi ya masoko ya mtaji na bidhaa zinazotolewa na masoko hayo.
Hatuuzi na kununua pesa. Mfumo wa masoko ya mitaji una complement kile ambacho mabenki yalikuwa normally yanafanya, lakini katika staili kidogo ya tofauti. Kwenye mfumo wa kibenki unakuta kwamba yule anayehitaji pesa anawasiliana na benki moja kwa moja, na benki inazo hizo pesa za kuweza kumpatia kama ni mtaji, whether ni kampuni au ni serikali, kwa sababu watumiaji wakubwa wa huduma za kifedha kwa namna hiyo huwa ni either ni kampuni au serikali, na wapelekaji wa pesa waliokuwa wengi ni sisi individuals au mashirika niliyotaja ambayo nimekwambia yakifanya shughuli zake mara nyingi huwa yanakuwa yana ziada, yani kama pension fund, insurance companies wanakuwa wana ziada ambao wanahitaji kuziwekeza. Kwa hiyo kwa mfumo kabla ya kuwepo kwa masoko ya mitaji, wanaweka zile pesa zao benki, na benki zinasaidia zinawezesha kuwapatia wale wenye kuhitaji, ambayo ni makampuni ambayo yanahitaji mitaji, na serikali pia inahitaji pesa kwa ajili ya shughuli zake mbalimbali kwa utaratibu wa kwamba watazirudisha. Sasa tofauti ya masoko ya mitaji na benki ni kwamba masoko ya mitaji yenyewe hayashiki pesa, ila yanawezesha kuwakutanisha hawa kwa kutumia mfumo wake. Kwa hiyo masoko ya mitaji kama hivi soko la hisa au masoko ya mitaji kwa ujumla wake ni platform ambayo inakutanisha wenye ziada na wenye kuhitaji.
Sekta hii ya masoko ya mitaji bado haijaweza kufahamika kwa Watanzania wengi kutokana na ukweli kwamba lugha inayotumika kutoa taarifa kwa umma huwa ni lugha ya kifedha. Hivyo uhitaji hupo wa kuhakikisha taarifa kutoka soko la hisa zinaandikwa kwa lugha ya Kiswahili, tena katika maneno rahisi yanaweza kueleweka na mtu yoyote.
Najua tuna changamoto ya lugha inapokuja kwenye mambo ya kifedha na uchumi, sio tu katika soko la hisa lakini kwa ujumla wake. Na nafikiri inaendana na kwamba ni habari za kibiashara, na mara nyingi lugha ya kibiashara katika nchi yetu lakini maeneo mengi duniani ni Kiingereza. Kwa hivyo utakuta hata misemo mingi ambayo au kwa kiasi kikubwa lugha inayotumika katika biashara duniani kote ni Kiingereza, na nafikiri na sisi tumejikuta tukiwa katika utaratibu huo, tukiwa kama sehemu ya dunia na athari zake.
Lakini naelewa kwamba kuna haja vile vile ya kuyafanya haya mambo yawe marahisi zaidi kwa watu wengi ili waweze kuyajua na kuchukua hatua. Uzuri ni kwamba hata hiki kipindi ambacho tunafanya na nyie leo tunaongea kwa Kiswahili, na kwa vipindi vingi ambavyo tumekuwa tukivifanya vile vile kama soko ambavyo tumevirekodi, vile ambavyo tunakwenda live kwenye hizi mainstream pamoja na social media, huwa tunaongea kwa Kiswahili. Kwa hivyo tutaendelea kufanya utaratibu huu kwamba zaidi ya kwamba tunapokuwa tunaandika article kwenye mambo ya thought leadership na kuweza kuelimisha, huwa tunaandika kwa lugha ya Kiingereza kwa sababu tuna nafasi na magazeti ya Kiingereza. Lakini vile vile haiondoi kwamba kuna uwezekano kama magazeti ya Kiswahili pia yakihitaji tuandike hizi makala pamoja na articles kwa ajili ya wao vile vile kushare na wasomaji wao. Hiyo fursa sisi tunaweza tukaitumia vizuri tu tukipewa hiyo nafasi, ili kuweza vile vile kutumia lugha yetu sisi wenyewe ya Kiswahili kuweza kutoa elimu na kuhamasisha Watanzania wengi zaidi kuweza kutumia fursa hizi zinazotolewa na soko la hisa kwa ajili ya kukuza mitaji yao na utajiri wao.
Mara nyingi tunapoona masoko ya hisa mbalimbali huwa kunakuwa na screen au ubao unaonyesha namba. Je, hizo namba zinamaanisha nini? Na mnunuzi wa hisa anapaswa kuzingatia nini kabla ya kununua au kuuza hisa zake?
Hii ni Market Watch ya soko la hisa la Dar es Salaam. Ni ubao ambao unaonyesha hali ya soko kwa wakati mnada unaendelea. Ukiangalia column ya kwanza inakwambia security, inamaanisha aina ya hisa, aina ya kampuni. Kwa mfano hapa tuna CRDB, tuna DCB, tuna MBP ambayo ni Maendeleo Bank, tuna Mwalimu Commercial Bank, MKCB, unakwenda mpaka kampuni ya mwisho ambayo ni Yetu Microfinance. Ukija kwenye column ya pili inakwambia quantity bid. Hii ni idadi ya hisa ambazo watu wamezipost kupitia kwa brokers, ni idadi ya hisa ambazo zipo tayari kwa ajili ya kununuliwa. Kwa mfano hapa tunaona CRDB iko 3,000, ni kwamba watu wanataka kununua share 3,000 za CRDB kwa bei gani? Kwa bei bora kabisa ambayo ipo ndo sokoni, inasema bid price ni shilingi 370. Ukija kwenye column ya tatu inakwambia offer. Hapa inakwambia ni offer price, kwamba watu wanaouza wanauza kwa shilingi ngapi. Ukiangalia quantity offer, kwa mfano hapa kuna share 127,450 wanauza share za CRDB kwa bei ya 380. Kwa hiyo ukiangalia kwa haraka haraka hapa ni kwamba bei ya kununulia ni 370, lakini wanauza kwa 380. Kwa hiyo itabakia hivyo hivyo mpaka ifike mahala bei zikubaliane ndipo iweze kutrade. Ukija kwenye column nyingine tunasema last, inakwambia kwamba bei ya mwisho kutrade imetrade kwa shilingi ngapi. Na hapa unaona kwa mfano kwa CRDB bei ya mwisho kutrade ilikuwa ni shilingi 380. Halafu kuna column nyingine inasema change, inakuonyesha kama kuna badiliko la bei. Na hapa inakwambia kwamba kwa sasa hivi hii bei imeshuka kwa shilingi 5, kwa maana kwamba huko nyuma ilikuwa ni shilingi 385, sasa hivi imetrade kwa shilingi 380, kwa hiyo imeshuka kwa shilingi 5. Na hapa inakwambia ni saa ngapi ilikuwa imetrade. Lakini pia kuna column nyingine hapa inakwambia volume. Volume inakwambia idadi ya hisa ambazo zimetrade kwa kila kampuni. Kimsingi hii ndio Market Watch ambayo inaonyesha hali ya soko kwa kila kampuni.
Ili kufikia Watanzania walio wengi zaidi, Soko la Hisa Dar es Salaam limeanzisha huduma ambayo mtu yote akiwa mahali popote Tanzania anaweza kununua hisa kupitia simu yake ya mkononi.
Sana sana hii huduma ililetwa kwa ajili ya Watanzania wote. Kuna Watanzania zaidi ya milioni 45. Karibia 50 sasa hivi. Na ukiangalia idadi ya Watanzania ambao wanamiliki vyanzo vya uchumi au wanajiendesha kiuchumi, wako active kiuchumi, tunasema economically active, na ni watu wazima, sema umri zaidi ya miaka 18. Wanafikia milioni 27 kwa takwimu za hivi karibuni, miaka 5 nyuma. Kwa hiyo unaweza ukategemea kwamba hiyo namba imeshafika hadi milioni 30 sasa hivi. Hawa wote wana access au wana vyombo vya simu, wana simu za mikononi. Sasa hii huduma ya soko la hisa kiganjani inafikia kila simu ambayo Mtanzania ana simu ya mkononi. Ni kupiga tu namba nyota 150 nyota 36 alama ya reli, tayari umeshapata soko la hisa kwenye kiganja chako. Na ni soko lile lile ambalo linaonekana kila siku kwa wawekezaji. Ni soko lile lile ambalo linaonekana kwa mawakala wa soko. Watanzania wengi walikuwa wanasikia DSE, wanasikia soko la hisa, masoko ya mitaji, lakini hawajui pa kwenda ili kuweza kulifikia hili soko. Lakini sasa hapa tulipo, huna haja tu ya kwenda kwenye dse.co.tz ukaangalia tu website, lakini ukitaka kushiriki kabisa kununua, ukanunua hisa zako 10 za kwanza, fungu lako la kwanza, una shilingi 5,000 tu. Unaweza ukanunua hisa za kampuni ambayo ina thamani ya shilingi 400 kwa hisa moja. Unaingia tu kwenye simu yako, unapiga nyota 150 nyota 36 alama ya reli, unaingia kwenye zile taarifa zile, unachagua option namba 1, unaingia kwenye kununua na kuuza hisa, unachagua lugha, inakuuliza kama una akaunti ya uwekezaji. Kama hauna, unasema hauna, sina. Alafu inaweza kukuuliza taarifa zako, jina la kwanza, la pili, anwani, mkoa unaoishi, aina ya kitambulisho, namba yake. Baada ya hapo inakupa namba ya siri. Huu mwamala wa soko la hisa kiganjani. Ushapata hiyo namba ya siri, sasa kama mwekezaji unaingia mara ya pili tena. Unanunua sasa hisa ili kuweza kuthibitisha kwamba wewe ni mwekezaji ambaye yuko serious.
Wawekezaji katika soko la hisa ni watu wote, yaani kati ya Watanzania milioni 45, kila mmoja kati yao kuanzia wenye umri mdogo mpaka wenye umri mkubwa wana fursa ya kuja sokoni. Kwa wale ambao wana umri mdogo chini ya miaka 18, taratibu zetu zinasema kwamba watawekezewa na wazazi wao, na wakifikisha ule umri wa miaka 18, basi ule umiliki wa hisa pamoja na hatifungani ambazo watakuwa walinunuliwa na wazazi wao unahama kwenda kwao, kama ilivyo kwa asset classes zingine. Kwa nini nafikiri umeongelea vijana, ni kwamba sisi kama soko la hisa vile vile tumeona kwamba kwa hili jambo la uelewa ambalo tumesema ni jambo ambalo linahitaji nguvu na muda zaidi, tumeona tuwatumie vijana na hasa walioko katika elimu za vyuo vya juu kuweza kupanua wao uelewa wao, kwa sababu tunajua wanajifunza kwa njia ya nadharia, lakini tumeleta utaratibu ambao utawawezesha wao kujifunza kwa njia ya vitendo kwa kitu ambacho tunakiita DSE Scholar Investment Challenge. Hili ni shindano ambalo linawashindanisha wanafunzi jinsi ya kuwekeza na kutunza rasilimali fedha kwa kutumia hizi bidhaa ambazo zimeorodheshwa katika soko la hisa la Dar es Salaam. Tumeanzisha hili shindano tangu mwaka 2013, tumefanya 2014 na mwaka huu tunafanya tena 2016. Tunakuwa linaanzia mwezi Aprili tarehe 1 mpaka tarehe 30 mwezi Juni. Katika kipindi cha miezi mitatu, wanafunzi walio katika vyuo vya elimu ya juu wanakuwa wamepewa mtaji ambao tunauita visual capital, kwa sababu ni mtaji huwezi kuuchukua kwa ajili ya shughuli zingine. Unautumia tu, unawekewa kwenye simu yako ya mkononi, baadaye unautumia tu kwa ajili ya uwekezaji katika bidhaa ambazo zimeorodheshwa katika soko la hisa.
Karibu tena katika Kazi. Leo tuko katika sekta ya kifedha na tunachoangalia ni uuzaji na ununuzi wa hisa na jinsi unavyoweza kuboresha maisha na utajiri wa Mtanzania. Ili kampuni iweze kuuza hisa kwa umma, inapaswa kufikia vigezo gani?
Ni pale ambapo kampuni inahitaji mtaji wa kukuza biashara, inaambiwa ikidhi baadhi ya vigezo ambavyo vimewekwa na mfumo wa masoko ya mitaji, ambayo mojawapo ikiwa kwamba kampuni inabidi iwe ya umma, iwe ya umma kwa maana ya idadi ya wanahisa. Kampuni hiyo hiyo inatengeneza faida, hiyo inatengeneza faida kama inataka kufanya huo mtaji kwa kupitia soko lile kubwa. Lakini kama kupitia hili soko jipya ambalo tumeanzisha la kukuza ujasiriamali, hata ikiwa itengeneze faida pia inaweza ikakidhi hilo hitaji. Kwa hiyo utaandaa nyaraka ambazo zimeelekezwa na sheria ya mamlaka ya masoko ya mitaji na kanuni zinazoonyesha soko la hisa kwa kuwezesha wewe kukidhi hayo masharti. Utauza hisa kwa umma, kwa umma kununua zile hisa. Kwa hiyo wakati huo hilo zoezi likifanyika, kuna wadau mbalimbali wanaohusika, ikiwa pamoja na mabenki ambako wewe utakwenda kununua, kuna ma stock broker, utakwenda kwenda kupata hizo karatasi za wewe kuuza na kupata hiyo hisa.
Bado tuna changamoto kama nchi na hiyo napenda ni kubali na nikiri kuanzia awali kwamba si watu wengi ambao wanalitumia soko kwa maana ya kampuni kupata mitaji ya kukuza na kupanua shughuli zao, au wawekezaji kutumia soko kwa ajili ya kutunza rasilimali pesa zao, lakini vile vile kutunza utajiri wao. Mpaka sasa hivi tuna Watanzania kama 450,000 hivi ambao wamefungua accounts katika soko la hisa la Dar es Salaam, Na hiyo ni idadi ndogo ukichukulia kwamba taifa letu tuna watu zaidi ya milioni 45. Kwa hiyo hii ni kama 1% tu ya Watanzania wote. Kwa hivyo kuna nia hasa ya kuongeza juhudi kuweza kuwafikia Watanzania wengi zaidi, kwa maana ya zote mbili, kuwekeza lakini vile vile kupata mitaji kwa ajili ya kupanua na kukuza shughuli zao. Nini ambacho tumekuwa tukikifanya ni kwamba tumekuwa tukipeleka elimu kwa njia ya hizi mainstream media kama radio, TV na magazeti, kuweza kuelimisha umma, kwa sababu ni kuelimisha hasa zaidi hata ya kuambia, kwa sababu hii idea ya masoko ya mitaji sio idea ambayo ni imekuwepo sana katika nchi yetu. Sana sana ukiangalia historia ya nchi, tulikuwa nchi ya kijamaa, baadaye tumekuja kwenye uchumi huria ambao unaamuliwa na nguvu ya soko, na masoko ya mitaji yanaendana zaidi na huu uchumi wa sasa hivi.
Ni faida gani kijana anaweza kuzipata pindi atakapofanya maamuzi ya kununua na kumiliki hisa?
Kwa ufupi, faida za kumiliki hisa ni nyingi, lakini faida kuu mbili ambazo labda niziseme kwa kipindi hiki ni kwamba faida ya kwanza, kama umenunua hisa za kampuni ambayo kadri muda unavyokwenda pengine bei ya ile hisa inaongezeka, kwa hiyo uwekezaji wako utakuwa unaongezeka kutokana na thamani ya hisa ambayo inakuwa inapanda. Kwa mfano, kuna watu ambao walinunua hisa za TBL zilipokuwa zinauzwa kwa mara ya kwanza sokoni ilipokuwa ni shilingi 550. Ilikuwa ni mwaka 1998. Lakini sasa hivi zile hisa za TBL zinauzwa kwa shilingi 13,800. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba uwekezaji wake mtu huyu uliongezeka kwa kila hisa moja kutoka shilingi 550 imepanda mpaka kufikia shilingi 13,800. Lakini pia faida nyingine ya pili kubwa ambayo huwa inapatikana kwa kununua hisa ni kwamba haya makampuni mara nyingi kila baada ya mwaka huwa wanatangaza mahesabu, na kama kampuni imepata faida huwa yanatoa gawio, tunasema dividend. Kwa hiyo dividend huwa inakuwa kampuni inasema tutamlipa kila mwanahisa sema labda shilingi 100 kwa kila hisa moja. Kwa hiyo utapata fedha kulingana na idadi ya hisa ambazo unamiliki kwenye hiyo kampuni.
Kwa kweli usafiri wa ndege ndio usafiri ambao ni uko salama kuliko naweza nikasema usafiri wa aina yoyote. Kwa hiyo huwa tunahakikisha kabla ya kwenda sehemu yoyote kila kitu kiko sawasawa, kuanzia kujua hali ya hewa huko tunapoenda, njiani. Kitu kikubwa zaidi ni usalama wa abiria, sisi wenyewe pamoja na ndege.